La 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 la. La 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 la. Le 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 le. Le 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 le. Fungu. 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 Kila mmoja ana fungu lake, kila binadamu ana fungu lake. Fungu.
Kitu ambacho sitoweza kukifanya kwa sasa hivi ni kukimbia. Siwezi kukimbia. Nakimbilia nini? Hata kama natokea sasa hivi hapo, sikimbii. Isitoshe tu nitawaangalia, nitarudisha chini, nitakula kitu changu, alafu nakausha na waangalia. Sababu hii miwani nikiwaangalia hivi hawanioni hivi. Kwa hiyo watajua wao labda nimeinamia chini, kumbe mimi kimacho nini hapa nawaangalia na waona. Kitendo cha kuleta ngolo wanje nitawaambia stop. Kadi tatu. Tanzania nchi ya amani, masaa ya kukimbizana kimbizana hapa hakuna. Vipi wewe?
Sasa wewe demu vipi ndugu yangu unakimbia? Unakimbia nini sasa? Ai mimi nimekufuata wewe afu unakimbia manake ni nini? Eh? Wewe vipi bwana? Hebu njoo bwana tuongee kama vipi bwana. Wewe unanisubiri hapa afu unakimbia kimbia manake ni nini?
Ndio nini sasa mchizi boti unafeli eh? Unakuja kuja maskani kishamba shamba tu unachukulia poa au vipi? Wewe mwenyewe ishara zetu unazijua kama ukiwa unatoka mazingira nini ukinikuta maskani nini tunapigana vipenga au vipi? Wewe umesahau kupiga kipenga. Umesahau kupiga kipenga cha namna gani vipi au vipi mambo yanakuwa nini?
Mimi sisahau bana, wewe si ndio uje tukae hapa tupige stori bana.
Kumaanisha nini unatuletea itikadi gani wewe maskani kama hizo?
Sasa nimesahau bana, mbona
Ah. Au mambo ya kishamba tunaleteana hayo. Ndio nini sasa unaletea mambo ya kishamba? Unaocha bwana kama hivyo bwana.
wewe niongeze bana, njoo cha wangu tukae hapa bana, ukate vidude bana.
Afeli kishenzi mwanangu.
Ndio baba.
Mwanangu bwana hapa mimi nilichokuitia huko, si unajua sio kutokana na mazingira yenyewe, si unajua shakuwa cheche, si unajua si.
Ndio.
Kwamba mwanangu mimi nachotaka kupanga hapa. Tutoke mwanangu twende mbele.
Hmm?
Yaani ninachokupanga hapa mwanangu kama inawezekana tuondoke kwe Madiba.
Ah, si.
Unajua si.
Sasa tutaondokaje huko jamaa wangu huko?
Madiba mwanangu, mbona sasa hivi michongo baridi tu kule yenyewe. Sababu gani nakwambia kule yenyewe baridi? Sababu kama sasa hivi kama tunasema ile kibampani, unajua mimi sasa hivi ujue mzee wangu mimi sasa hivi hali yake mbaya, si unajua sasa.
Kwei, kwei.
Afu si unajua zile kutokana na mazingira yenyewe ameshaenda longi au vipi, mimi nasikilizia kama sio leo kesho mzee anaweza akavuta. Sasa kama kwa kama mzee akivuta ule pale au vipi, inakuwa mchongo unakuwa baridi.
Asa we. Eh?
Si umenisoma? Yaani kwamba ni kitendo kwamba kesho tunazika matanga pale nini, unajua mimi naandaa kabisa ujue madalali mradi kwamba mambo yasiwe nini magumu eh.
Hapo. Kwa hiyo mnauza nyumba?
Nyumba ile tunamanua ile, lakini mpaka mzee afa anakufa ndani ya siku hizi hizi mbili. Sababu dayo ana hali mbaya kishenzi sasa hivi mzee wangu, si unajua. Kwa hiyo kama hapo hela inapatikana mwanangu, ndio ile mchongo shaka vizuri.
Ndio.
Yaani nakuchukua hapo tunaondoka, si unajua zile. Tunapanda hapa gari ile mpakani pale unamanua.
Kweli sasa ndugu wangu, kama tuondoka huko, unajua mimi nishazoea kudumu kunywa hivi vidude. Alafu nimeambiwa na masela kule bwana, vile vidude havipatikani, itakuwaje ndugu yangu?
Wewe unacheza hivi unafikiri vidude hivyo na vidude vivyo huko huko sawa? Babu huko unaenda kupata vibe lile la kibampa nino, yani kwamba unakutana na masela, si unajua zile. Alafu unywe hivyo vidude vya shilingi 2500, sijui 1000, 2200. Kule kuna mtungi babu, unakula mtungi mpaka mwenyewe unasema eh.
Kwa hiyo Vodika kasome.
Ai. Ndugu yangu, vipombe hivyo si vinakukondesha. Mtungi huo wa kibongolende si unaona?
Hiyo wanaita nini? Sivodika hiyo.
Vodka.
Yapo hiyo mwanangu, ukinywa ndani ya mwaka mmoja unakonda, lakini ukienda huko South Africa au vipi unakutana na vitu vikali, alafu unakunywa au vipi? Yaani wewe deli unakuwa mnene. Sasa angalia, unakuwa mnene, unatafuta kazi kule kule, yani kibampani unapata kazi. Wewe mwanangu unafikiri unarudi tena Bongo?
Kwa hiyo mwanangu na mimi nitatoka kitambi hivi hapa.
Tondoke. Mshikaji bwana, unajua kukaa na mafamba ndio maana muda mwingine nikikaa na wachora wanachelewa Bongo. Maisha yapo kule bali yangu.
Basi haina noma ndugu yangu. Kama vipi mimi ngoja kwanza niende hivi, alafu mimi nitakukuta hapa.
Unaingia wapi sasa?
Hapa inabidi niingie hapo kwa mama Naunane nikaonane naye kidogo.
Baridi jamaa wangu.
Maana useni nimemisi kweli kweli.
Poa basi sema iko kidude kama vipi niachie.
Hamna mbui, hamna mbui.
Nifikiri. Hivi vya kibongolendi mwanangu. Kule ukienda kule mwanangu hivi unakunywa sana.
Kweli.
Sikiliza. Kutokana pale mazingira mimi nitaforce juu chini mzee yenyewe danji, si unajua zile.
Haina noma, hamna mbui.
Tuingie mapema. Baridi basi mwanangu kama vipi. Mimi utanikuta. Huyu. Sema mimi mwenyewe naona kama kanipiga mbwai mbwai, hataeleweki mtu. Sema ngoja nimkaushie kwanza kama mwenyewe atakuwa stand up au vipi atanielewa mchizi. Tunaingia kwa Madiba kwenda kula bata huko. Huko tunaenda kula bata, sisi tunaenda kufanya kazi bwana. Sababu kama bata linalika na watu wenyewe wanajua.
Advance TV.